Ni mara ngapi umeomba kwa imani Mungu
Msikilizaji wa 94.1 Radio Uhai, ni usiku mzuri wa leo tena. Mungu wetu ametukirimia ili ya kwamba tuweze kushiriki baraka zote za Mungu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Daniel Mayunga, wengi wanapenda kuniita mzee wa spidi zaidi ya 120 kwa ajili ya kuziharibu kazi za adui. Ninatokea kanisa la Jerusalemu Baptist CHOB Tabora, Tanzania. Na nipende kukupa mawasiliano yangu mpendo wangu. Namba yangu ya simu ni 0755 2961 81. Wewe uliyeko nje ya nchi, naweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 755 296 181. Na leo mpendo wangu nitataja majina yako mwishoni, lakini hebu send message kwa wengine, waambie waamke tuombe. Kwa ujumla wenu ninawaamsha tuombe Mungu, na nilitamani leo nitaje majina yenu mwishoni. Leo tuanze na neno la Mungu, na kisha baadaye nitaenda kuomba kwa majina yenu. Na kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, utaratibu wa kwake ndio unafaa sana. Kwa mpendo wangu, waamshe wengine tuombe. Na usiku wa leo tunahitaji kuombea maeneo tunayoishi, ikiwepo ardhi na mambo kama hayo, kwa sababu ardhi imebeba robo tatu ya maisha ya binadamu. Ardhi. Kwa hiyo ni vyema leo tuiombee ardhi na maeneo tunayoishi, ya kwamba yawe baraka kwetu. Mungu kila unasema kwamba anatupa ufahamu ili tupate kumwambia Mungu juu ya kila ambacho anatamani tutende. Leo somo letu ni juu ya kuombea ardhi. Ombea ardhi, ombea kiwanja chako, ombea mahali ulipojenga, ombea maeneo unayoishi, ombea nchi ya Tanzania. Unajua unaposikia nchi ni pamoja na ardhi. Kwa hiyo nchi ya Tanzania maana yake ni ardhi hii unayoikanyaga, ndipo iliko Tanzania. Kwa hiyo ardhi imebeba robo tatu ya maisha ya mwanadamu. Ardhi imebeba robo tatu ya maisha yako kama hujui. Kwa mimi nimrudishie Mungu tukufu kwa ajili yako kupitia neno la Mungu. Nami ninahitaji kwamba Mungu akupatie kitu cha kukusaidia tunapoendelea na hili somo, na Mungu akupe ujasiri kufanya ya kupasayo. Somo ni ardhi. Mpendo wangu, imebeba robo tatu ya maisha yako. Unajua kwa nini niseme ardhi? Kwa nini nisiseme maji? Kwa nini nisiseme anga? Kwa nini tuseme leo ardhi? Sikiliza. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Pigia mstari neno Harani. Pigia mstari neno Harani. Nitakuja kukuonyesha kadiri tunavyoendelea. Neno Harani. Sikiliza. Unajua Mungu akikuita ni lazima atakuahidi kitu. Mungu akikuita. Mungu kama anabisha hodi katika moyo wako, elewa ya kwamba kuna kitu atakupa. Wewe uliyeitwa kwa nafasi yoyote, kwa huduma yoyote ulioitiwa na Mungu, kuna kitu atakupa. Kwa Mungu ni Mungu wa mipango. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu aliingia mkataba na Abraham. Ndipo Abrahamu akakubali kutoka nyumbani kwa baba yake. Ukisoma mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu. Bwana aliyemtokea akamjengea madhabahu. Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Sikiliza. Huyu Abrahamu aliyemjengea Mungu madhabahu, unajua alijenga wapi? Juu ya ardhi. Alijenga madhabahu juu ya ardhi. Pale unapoishi iko madhabahu ya nani? Pale unapoishi una ufahamu gani na eneo unaloishi? Una ufahamu gani juu ya kiwanja ulichokinunua? Una ufahamu gani juu ya mahali ambapo unafanyia biashara? Sikiliza, utanielewa tu. Ukisoma Mwanzo sura ya 28, leo tunaombea ardhi. Ukisoma Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 10 hadi 13, Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Sijui Harani unaikumbuka vizuri. Nilikwambia kwamba pigia mstari. Kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim na baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Yakobo ambaye ni mjukuu wa Abraham, Biblia inasema naye akaenda Haran, sehemu ile ile babu yake aliyoijenga madhabahu. Kilichomtoa Yakobo mpaka Harani, mimi na wewe hatujui. Lakini cha kushangaza kwa mazingira ya maandiko haya, ikawaje Yakobo akaenda kulala sehemu ile ile babu yake aliyomjengea Mungu madhabahu, na wakati huu Mungu bado hajajitambulisha kama ni Mungu wa Yakobo. Bado alikuwa anaitwa Mungu wa nani? Wa Ibrahimu. Alivyolala tu Yakobo, Mahali ambapo palikuwa pamejengwa madhabahu ya kimungu na baba mzee wake, babu yake mzee Ibrahimu. Biblia inasema ya kwamba alipolala tu hapo, Biblia inasema ya kwamba aliota ndoto, mambo mazuri akayaona, akaona mbingu zimefunguka, malaika wanapanda na kushuka kutoka mbinguni. Mahali unapoishi unaota ndoto za namna gani? Ni kwa sababu iko madhabahu hapo. Ni vizuri usiku leo tumwambie Bwana juu ya ardhi unayoishi usiku wa leo, Mungu wa mbinguni, ya kwamba aweze kushuka na kuiponya. Kuna mambo yawezekana, kuna madhabahu zilijengwa juu ya hiyo ardhi, na mwisho wa siku ndio maana mambo mabaya kila leo unapoota unaota ndoto za ajabu ajabu. Lakini tunasoma habari ya Yakobo alipolala hapo Harani, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa amejenga madhabahu ya Mungu. Mwisho wa siku tunaona ambacho Mungu alikifanya kupitia Yakobo. Mungu akamwonyesha mambo mazuri. Nini? Ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu. Na usiku wa leo mpendo wangu, ni lazima tuijenge madhabahu ya Mungu wa mbinguni aliye mwema. Ni lazima tuisemeshe ardhi, ardhi yako unayoishi ni lazima tuisemeshe ardhi. Mahali ambapo kuna biashara ni lazima tuisemeshe ardhi. Mahali ambapo unasoma shule ni lazima tuisemeshe ardhi. Hapa ulipopanga chumba ni lazima tuisemeshe ardhi. Mahali ambapo huwa unafanyia kazi ni lazima tuisemeshe ardhi. Sikiliza, Yakobo alivyolala tu aliota ndoto. Unajua, aliota ngazi imetoka pale alipolala kuelekea mbinguni. Tena malaika wanapanda na kushuka. Unajua, wakati Yakobo anaota ndoto hizi na wakati wamelala hapo Harani, ilikuwa imepita zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20. Ndipo Mungu akamtokea Yakobo katika ile madhabahu. Na Mungu akaahidi katika ile madhabahu jambo la kwamba nitakupa nchi na uzao wako utakuwa mwingi kama ambavyo Ibrahimu aliahidiwa. Sikiliza, nataka tujifundishe kitu hapa, na Roho Mtakatifu mkubalia kufundishe jambo hapa. Unajua, ulimwengu wa roho wote haufanyi kazi bila madhabahu. Ulimwengu wa roho wowote haufanyi kazi bila madhabahu. Uwe ulimwengu wa Ibilisi au ulimwengu wa Mungu aliye hai, lazima kuwe na madhabahu ya kuwapa nguvu au maagizo hao watumishi wa hiyo madhabahu. Unauliza kwamba nimejuaje? Ngoja nikwambie. Jiulize, kwa nini Mungu asiongee kote au asiahidi kote? Ni mpaka kwenye ile madhabahu. Na madhabahu ile ilijengwa katika ardhi. Nini? Binadamu yoyote, mambo yote yalianzia kwenye ardhi. Ndio maana tuna kila sababu leo ya kumwambia Mungu asimame kwa ajili ya wewe ili ya kwamba aweze kukusaidia. Yawezekana yoyote anayokupata ni kwa sababu mahali unapoishi iko madhabahu umeunganishwa nayo, na ndio sababu ya mambo mengi mabaya. Sikiliza, unajua hata mwili wako ni udongo. Vitu vyote juu ya ardhi vimejengwa na ardhi. Kwa hiyo ardhi ni mbegu ya Mungu. Mwingine atauliza ardhi ilitokea wapi? Sikiliza, ardhi ni pumzi ya Mungu. Ardhi ni ardhi ambayo Mungu anasema ya kwamba alizungumza na ikawa. Na hii ardhi ndio iliyotengeneza kila kitu. Na juu ya ardhi vyote vimetokea. Juu ya ardhi vyote ulivyo navyo, iwe pesa, sijui nini nini nini, ulivyo navyo ni juu ya ardhi. Vyote vilitokana na udongo. Ukisoma Mwanzo 28 ule mstari wa 16 hadi 19, Biblia inasema hivi: Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Mahali hapa panatisha kama nini? Biblia Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Sikiliza. Yakobo akasema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Kwa ni lazima ujiulize mpendo wangu, mahali hapo unapoishi ni lango la kutoka wapi? Ni lazima ujiulize haya maswala, kwa sababu Mungu wa mbinguni alimtumia Yakobo, na mwisho wa siku Yakobo akatambua ya kwamba mahali hapo alipokuwepo maana kulikuwa ni lango la mbinguni. Yawezekana mahali unapoishi mpendo wangu ni malango ya kuzimu, ni malango ya mateso, ni malango ya magonjwa, ni lango la matatizo, ni lango la laana. Ni lazima leo tuisemeshe ardhi unayoishi ili ya kwamba Mungu aikubali. Bwana Yesu asimame kukusaidia. Yeye ni mwaminifu siku zote. Naye Mungu anasema kila wakati tunapomwita yeye anashuka kutusaidia. Mahali pale Yakobo anasema ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Hebu tutafakari neno hilo. Neno hilo. Hivi kweli pangekuwa hapo alipolala Yakobo usiku huo, kama ingekuwa ni madhabahu ya Ibilisi, hivi unafikiri ingekuwaje? Hivi angeota ndoto za namna gani? Yawezekana angeota anakimbizwa na wanyama. Yawezekana angeota anakimbizwa na majoka. Yawezekana angeota ndoto za kutisha. Inawezekana angeona ngazi imeanzia juu ya ardhi kushuka kuzimu. Kushuka kuzimu. Lakini kinyume chake anaona ngazi imetoka kwenye ardhi kwenda mbinguni. Na ndicho ambacho Bwana anasema leo. Yawezekana sababu ya ndoto zako mbaya ni kwa sababu ya mahali unapoishi, mahali ambapo nyumba yako umejenga, mahali ambapo chumba chako umepanga, mahali ambapo unafanyia kazi, mahali ambapo wewe unasoma shule. Yawezekana mahali ambapo unafundishia wanafunzi, mara ambapo darasa lilopo, mahali ambapo unaketi, ni kwa sababu nini? Iko madhabahu ya shetani. Ni lazima leo tuisemeshe hiyo ardhi ili ya kwamba iweze kukubali maneno ya Mungu, iweze kukubali, iweze kulisikia neno la Mungu, iweze kulisikia neno la Mungu. Ni lazima utafakari jambo hili kwamba mahali alipolala Yakobo ingekuwa madhabahu ya Ibilisi. Usijefikiri kama angeota ndoto njema. Ni lazima angeota ndoto za ajabu tu. Wako wengi wanaota ndoto za ajabu ni kwa sababu mahali ambapo wanalala ni mahali ambapo ni madhabahu ya shetani, na ndio sababu ya mambo mabaya kila leo naona. Kwa hiyo leo uiambie ardhi, leo semesha ardhi, iambie ardhi wewe lisikie neno la Mungu, maana ndicho Bwana anasema ardhi wewe inasikia. Maana tunasoma habari ya Yeremia, ilifika wakati Mungu alimwambia ya kwamba isemeshe ardhi, na mwisho wa siku tunamwona Yeremia ya kwamba anaita nchi, nchi, nchi. Hata Ezekieli, sikiliza. Unajua ardhi nyingi tunazoishi zina madhabahu ya Ibilisi. Na wenda si wewe uliyeweka ya madhabahu, lakini yawezekana aliyekuuzia hiyo ardhi na aliye wewe uliyenunua unashiriki sasa hiyo madhabahu ya Ibilisi. Hebu fikiria tu habari ya Abraham. Muda ambao Abrahamu alijenga madhabahu mpaka Yakobo alipoenda pale, silikuwa na muda mrefu. Kwa hiyo madhabahu inaweza kuishi milele. Lazima utambue jambo hili. Ndio maana nyumba nyingi hazina utulivu. Nini? Ziko madhabahu.
Mahali popote mpendo wangu ukienda kuishi mahali ambapo na madhabahu ya shetani, ni lazima tu upate upinzani. Una upinzani kazini, ni kwa sababu iko madhabahu. Ni lazima uisemeshe ardhi mahali ambapo unafanyia kazi. Usiombe kwa ajili ya watu, omba kwa ajili ya ardhi ikukubali, na madhabahu iliyojengwa hapo isifuatilie maisha ya kwako, iwafuatilie wengine, lakini wewe ufanyike baraka katika hiyo ofisi. Sema amina. Unajua nia ya Mungu ni nini? Ukisoma Isaya 32 kwa jambo hili, Isaya 32 mstari wa 18, Biblia inasema hivi. Nia ya Mungu, mtumishi wa Mungu ni nini juu ya maisha yako? Isaya 32 mstari wa 18, Biblia inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Unajua, unaposikia maskani, maana yake ni mahali unapoishi, maskani. Mungu kasema watu wangu watakaa kwa amani na kupumzika penye utulivu. Najua hili neno linazungumzia ardhi ile yenye madhabahu ya Mungu. Ni lazima leo tujenge madhabahu ya Mungu katika mtaa wa kwako. Lazima tujenge madhabahu ya Mungu hapo nyumbani kwako. Leo lazima tujenge madhabahu ya Mungu huko ambako unafanya kazi, lazima tujenge madhabahu ya Mungu huko shuleni kwako, lazima tujenge madhabahu ya Mungu huko katika darasa unalosoma, lazima tujenge madhabahu ya Mungu. Mahali ambapo mwalimu anafundisha, lazima tujenge madhabahu ya Mungu, ya kwamba Bwana awe pamoja na wewe. Roho ya magonjwa na mambo mabaya yaliyopangwa yatukia haiwezi yakatukia. Nini? Kwa sababu unapojenga madhabahu ya Mungu panakuwa na utulivu na amani. Sikiliza. Unajua ardhi ambayo ina madhabahu ya Ibilisi huwezi kuwa na utulivu. Magonjwa hayaishi, ugomvi hauishi, amani hakuna kwa watu wanaoishi hapo, kwa watu wanaofanya kazi hapo, kwa watu wanaosoma hapo, kwa watu wanaofanya biashara hapo. Kama ni nyumba au kama ni familia, mapito hayaishi, ni vita baada ya vita. Naweza kuta familia nzima inaishi kwa pressure, inaishi na pressure, inaishi na kansa, familia nzima. Kuumwa hakuishi. Nini? Ardhi walioikalia, kuna ngome imejengwa hapo, kuna kafara amechimbiwa mzima mzima, kuna ng'ombe alichimbiwa mzima mzima, kuna mahali nilifukua sanda imezikwa chini ya mti katika eneo la kiwanja ambacho mimi nilinunua. Sanda imewekwa kwenye mwembe, sanda nyeupe, kitu kimefunganishwa humo. Hivi unafikiri aliyefunganisha sanda alisema maneno gani? Akazika chini ya mwembe kwenye kimvuli cha mti mkubwa. Alisema maneno gani? Mungu akaniongoza. Maana nipata mafunuo tu ya kukata ule mwembe, na baada ya kukata ule mwembe nikapata mafunuo ya kuchimba kile kisiki. Kaweka watu kuchimbisha kile kisiki, mwisho wa siku ikaonekana sanda imezikwa maeneo hayo. Kwa mahali hapo hapatakuwa na utulivu kama hautavunja na kujenga madhabahu ya Mungu. Hata usiku wa mpendo wangu nakuletea habari njema. Haijalishi mahali unapoishi umepanga, ni lazima leo uiombee ardhi ya kwamba iweze kukubali. Hata kama kuna madhabahu ilijengwa juu ya maisha kwako, ya kwamba kila anayekuja katika nyumba hiyo ya kwamba asiishi kwa utulivu. Leo ni lazima tumwambie Bwana yeye ahusike, yeye alikufa Kalvari, ya kwamba tuwe na utulivu, maana Yesu Kristo alikufa Kalvari, ya kwamba mambo yetu yakae sawa sawa. Inawezekana mambo yako hayaendi ni kwa sababu ya ardhi unayoishi, mpendo wangu. Hata huko kazini kwako ni lazima tuisemeshe ardhi. Hapo unapoishi kuna jogoo alifukiwa mzima mzima, maana yake wanakaribisha pepo, wakafungua mlango wa kuzimu. Hiyo ni madhabahu, mpendo wangu.
Kuna mbuzi alifukiwa mzima mzima hapo. Kuna kaburi mahali unapoishi bila kujua wewe, kama madhabahu aliyejenga Ibrahim babu yake na Yakobo, hata kabla Yakobo hajazaliwa. Biblia inazungumza ya kwamba tunasoma habari ya Yakobo, Mungu wa mbinguni akamtumia akajenga madhabahu hapo mahali ambapo babu yake alijenga madhabahu. Madhabahu ilidumu, madhabahu inadumu. Kwa tambua jambo hili, kuna kondoo mzima alifukiwa hapo, mpendo wangu. Kuna pepo ishakaa kwenye hiyo ardhi. Sasa watu wanatii ile sheria, familia inatii ile sheria ya yule pepo bila kujijua. Magonjwa hayaishi, matatizo hayaishi. Unajua mahali popote penye madhabahu ya Ibilisi, juu yake lazima hilo anga aje mkuu wa giza, ili ya kwamba kulicontrol na watu wanaoishi katika hilo anga. Na mwisho wa siku nakuta watu wanafanya maovu mtaa fulani, watoto wote ni vibaka, mambo kama hayo. Kwa hiyo lazima tumuite Mungu wa mbinguni aliye mwema. Ukisoma Ufunuo sura ya 2:12 hadi 13, Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Sema, penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Hapo akaapo Shetani. Nataka nikupe siri ili ya kwamba uone utamu wa Biblia. Hii kitabu cha Ufunuo, unajua ni majibu ya makanisa yale saba ya Kristo. Ndio unasikia anasema malaika wa Pergamo andika, malaika wa Efeso andika. Haya ni makanisa Yesu alikuwa anayajibu. Unajua majibu yao, Yesu alikuwa anawaita malaika, anawaambia andika, ili ya kwamba uwapelekee majibu hayo. Ndio maana anasema andika, anawapa majibu hayo ili wawapelekee makanisa hayo. Ndio maana anasema andika. Anasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha shetani cha enzi. Anasema najua umeshika sana jina langu, hukuikana imani yangu, hata Antipa shahidi yangu aliyeuawa kati yenu akaapo shetani. Yesu alikuwa anawaambia kuwa hapo mnapokaa kuna kiti cha enzi cha shetani. Hapo mnaishi kuna madhabahu ya shetani. Hilo ndio tatizo. Maana yake kwamba hiyo ardhi mnayoishi kuna madhabahu ya shetani. Kwa ili ya kwamba ili kanisa liweze kuondokana na ile vita, ni lazima lijue kwamba kuna shetani ameketi kwenye kiti cha enzi kwenye eneo hilo. Sasa hapa ndo tunaona wanamuuliza Yesu maswali magumu, hawaelewi. Ni kama wewe ambavyo umekazana kweli, kila leo unaomba, unafanya nini, lakini bado unapata vita, vita haviishi. Haya majibu yametolewa. Mungu anasema, ukisoma Ufunuo 13 ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ule mstari wa kwanza na wa pili, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Wote tunafahamu sana mambo haya. Uweza uliozungumzwa hapa. Shetani ana hila nyingi. Huyu anayezungumzwa ni mnyama wa ajabu aliyetoka chini ya bahari. Ni mnyama ambaye Ibilisi anampa nguvu na uwezo mwingi. Ndio maana mpendo wangu, unaweza kalala sehemu ukaota unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na simba, unakimbizwa na chui. Jua kwamba hapo ulipolala kuna viti vya enzi vya Ibilisi. Lazima leo tumwambie Mungu. Tumwambie Mungu wa mbinguni. Yeye ni mwema na mwaminifu sana. Ni lazima tuisemeshe ardhi. Ndio maombi ya usiku wa leo. Tumwambie Bwana wa majeshi asikie huko mbinguni. Unajua una vita katika uchumi. Una vita katika ndoa yako. Kutopata watoto, kutopata kazi, mambo umaskini na yanayofanana na hayo. Ardhi, mpendo wangu, inaweza ikawa sababu. Ardhi, tambua ya kwamba huwa inaponywa. Ardhi inaponywa na kufunguliwa. Jinsi inavyofunguka ndivyo jinsi wewe unaanza kuona wepesi katika sehemu zilizokuwa zinakupa ugumu wa kupokea baraka zako. Ndio maana Mungu anasema katika nyakati ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema atasikia huko mbinguni. Na akishasikia huko mbinguni, Mungu anasema ataiponya nchi yao. Maana yake nchi ikiugua, unayoishi nchi ikiugua, mambo yako hayawezi kukaa sawa sawa. Nchi yako ikiugua, mahali pa uchumi wako huwezi kukaa sawa sawa. Nchi yako ikiugua, mambo yako hayawezi yakaenda vizuri. Ni lazima ujue jambo hili. Ndio maana Bwana akamwambia Sulemani na kuandika mambo haya. Ndio maana Mungu akamwambia Daudi mambo haya yaandike. Na ndio maana Mungu anakuambia usiku wa leo ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kuomba na kuniita, Mungu wa mbinguni anasema nitasikia huko mbinguni. Na mwisho wa siku Mungu anasema ya kwamba anachokifanya kwanza ni kuiponya nchi. Maana yake ni kuiponya ardhi, na anapoiponya ardhi ndio chanzo cha kufunguliwa. Anapoiponya ardhi ndio chanzo cha kufunguliwa ufahamu wako. Anapoiponya ardhi ndio chanzo cha kufunguliwa uchumi wako. Anapoiponya ardhi ndio chanzo cha kuponywa familia yako. Anapoiponya ardhi maana yake ndio chanzo cha kuponywa afya yako. Ndio maana Mungu anasema leo ni lazima tuiambie ardhi. Ardhi huwa inasikia. Ndio maana tunasoma habari ya Ibrahimu, ikafika wakati akajenga madhabahu, na mwisho wa siku baada ya kujenga madhabahu Mungu wa mbinguni akashuka hapo akaweka makazi. Na ndio maana tunasoma habari ya Yakobo alipoenda mahali hapo, alipojenga madhabahu ya kwake, alipolala mahali hapo. Najua Yakobo hata kabla na yeye hajajiambatanisha na ile madhabahu na kuiendeleza ile madhabahu, alihisi Mungu alikuwepo mahali hapa, maana Mungu alimthibitisha Yakobo. Ndio maana akasema mahali hapa panatisha kama nini nini, ardhi hapo. Usitishwe na mapepo, ni kwa sababu ardhi yako imemilikiwa na mapepo. Na ndio maana kila leo kumekuwa na vitisho. Kila unapolala usiku mara unamwagiwa mchanga, unapolala usiku mara unasikia watu wanatembea, unapolala usiku mara unaota mambo ya ajabu, unapolala usiku mara unakabwa, unapolala usiku mara unakuja watu wanakuingilia, unapolala usiku mara unaona watu waliokufa siku nyingi. Nini? Kwa sababu ardhi yako hujaikomboa. Na usiku leo ni lazima tuikomboe ardhi ya kwako. Ndicho ambacho Bwana amenituma leo. Matatizo ya kwako chanzo chake ni ardhi. Ardhi mahali ambapo nafanya kazi, ardhi mahali ambapo unaishi, ndicho ambacho Bwana anasema chanzo cha matatizo ya kwako ni ardhi. Ni lazima leo uisemeshe ardhi. Ni lazima uisemeshe ardhi. Enchi, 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 nisikie neno la Bwana. Nisikie neno la Bwana. Ardhi huwa inasikia, mpendo wangu. Ardhi huwa inasikia.
Kama wachawi walikuja hapo wakazika vitu vyao, na mwisho wa siku wakasema maneno yao, ardhi huwa inatunza hayo yote. Kama walisema kila anayekuja hapa kufanya kazi asimalize salama, na kweli hautamaliza salama. Kwa mpendo wangu, usiku wa leo ni fursa yetu kumwambia Mungu ili aingilie kati kwa ajili ya mambo yako. Kuna magonjwa mpendo wangu yanainuka kila leo. Nini? Ni kwa sababu ulishajisahau kuombea ardhi unayoishi. Mungu anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kwenda na kuniomba mimi Mungu nitasikia huko mbinguni. Na cha kwanza ambacho nakifanya siji kuwaponya wao, cha kwanza naponya ardhi, maana ndio sababu ya magonjwa walio nayo, maana ndio sababu ya faraka katika familia zao, maana ndio sababu ya wao kutopata watoto, maana ndio sababu ya wao kutokuwa na ufahamu, maana ndio sababu ya wao kutoendelea katika uchumi wao, katika masomo yao. Cha kwanza Mungu anachokifanya ni kuiponya nchi kwanza. Maana yake unaposikia nchi ni ardhi, na ndicho Bwana anasema. Na Mungu anapoponya ardhi, maana yake ndio chanzo cha kufunguliwa kwako. Utashangaa ulikuwa na roho ya kukataliwa, hiyo roho haitakuwepo tena. Utashangaa ulikuwa na hali ya kupoteza poteza pesa, unapopata pesa maana yake pesa inaenda kule ambako wewe hukutegemea. Naenda kwenye magonjwa na mambo mbalimbali. Nini sababu? Ni ardhi. Mungu anachotaka uelewe leo, anachotaka tuisemeshe ardhi. Madhabahu zote zilizojengwa katika eneo ambalo wewe unaishi, ni lazima tumuite Bwana wa majeshi, na yeye ni mwaminifu siku zote. Mahali popote Mungu anapoitwa, yeye anashuka na kutusaidia. Hata usiku wa leo yuko Mwokozi wa ulimwengu, Mungu muumba mbingu na dunia. Pale alipokata roho hapo Golgotha miaka 2000 iliyopita, Biblia inasema ya kwamba miamba ilipasuka, ilinuka miili mingi ya watakatifu. Na mwisho wa siku Mungu anasema ya kwamba kuna mambo mengi mazuri yanaenda kuzaliwa usiku leo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuisemesha ardhi. Funika macho yako. Na mwisho wa siku basi nitaje majina yenu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Rikana Rafaeli, Robert John Sirigi, Neema Daniel Loda Mpasa, Yusufu Musa, Agnes Petro, Samuel Butene, Juliet Sidoli, Samuel Butene na mke wake Magdalena Abraham, wanae wote kina Esther na Rusia, Stefano Matayo, Magdalena Andrea, familia ya mzee Chaka, Margaret Munde wa Cheka, Peter Ezekieli, Berti Moses, Mama Emmanuel kutoka Ipuli, Baba Rivini, familia ya Toboka, niwalete mbele zako e Mungu, wahurumie watumishi wako, nisemeshe ardhi wanaoishi usiku wa leo. Mwangati Mwalimu Ruti Hosea Molo, Fides Mhoja, nimlete mbele zako, Grace Debo, Grace Dani, Lucy Karuzi, Yohana Musa, Mama Ravnes na mme wake mtumishi wa Mungu Edward Charles na familia yao, watoto wake na Ravu pamoja na God bless. Niombe kwa neema kutoka Uzunguni, Elizabeth kutoka hapo Uzunguni, Baba Maxriani, Sala Malambo kutoka Mtwara, Joseph Uromi, Everena James, Veronica Mpinga, Esther John, Agatha Salimia, Baba Arvini, Grace Kayanda, Ezekiel Simoni, Sofia Rajabu, Juliana Lukasi, William Ijigili, Felista Rwehumbiza kutoka Dar es Salaam, Mama Milenia kutoka Uingereza, niombe kwa Nyota Sumbia kutoka Canada, Eva Eriki, Maria Laurenti Bugalu, Mama Joseph kutoka Ipuli, Simon Joseph, Eva Matani Sukali, Mama Mwiga, Zabroni Venus, Mwajuma Azizi, Deocrates Julius Kashwabi pamoja na mke wake Mariam Victoria John Kafu na watoto wao kina Isani pamoja na Ervin. Niombe kwa ajili ya Cleopatra pia, mtumishi wa Mungu Evu Paulo Kasubi Ngendule, Wankumbo Nzugi Mlole, Simon Joseph, Teresia Mnange, Lucas Moses, Neema Jacob, Lucas Bendikto, Janel Betty, Peter Ernest Magaziko, Odeta Mwalimu Christina Noeli, Fundi Lucas kutoka Goka, Rex Julius, Salom Masaga, Esther Machota, Philipo Mgila, Joseph C. Mkulu. Asante kwa mchungaji Kiarusi, mchungaji Mbuto, mchungaji Samsoni Makala, Daudi Charles kutoka hapo Kashishi. Niombe kwa Gastoni Cosbeti, Mwalimu Victor Nkana, Alphonse John, Eve Matani Sukali, Mwinjilisti Manasa Endelea na mke wake Yorenta Barnabas, Fred yuko Israeli. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako Yona Isai, Thomas Mihambo na familia yake yote, Joakim Eliasi Akimbulu, Mwalimu Richard kutoka Kakola, Mwalimu Samuel Waipululu, Izatina Jijinasi, Niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu Izatina Jijinasi, Rehema Hermani, Redian Kamgisha, Christina Sechuma, Erika Mikinga, Mary Simoni, Neema Idi, Daniel Nyimbo, Jocelyn Ruhuna, Kisa Maikenda, Filipo Mikaeli, Mwalimu Mwasonga, Maria Feto, Rosi Peter Mlela, Lilian Alphonse, Ezekiel Zaka, Roda Amani, Rosemary Makanyaga, Felix Madale, Freddy Jonathan, Yohana James Rubinza. Niombe kwa Javaret Kagori, Janet Ndiones. Niombe kwa ajili ya mtumishi Nahum Benjamini, Joseph Kahabi, nimlete mbele zako Musa Mabula, Mercy Donald. Niombe kwa Agnes William Matiku, Mwalimu Gamaya, Sofia Rabia, Kurwa Mariseli, Happiness Matias, Elfans, Erisha Lucas, Mary Edwini Matwi, Mary Badwini Matwi, Margaret Muriasi, Serena Beatus, Christina Boga, Charles Gabriel Mbwana. Niombe kwa Emeresiana Rose, Neema Mrisho Mdaki, Mama Krevini, nimlete mbele zako Ravnesi Manueli, Joshua Ruguru, Angel wa Mwinyi, Simoni Kapunda, Patrick Stefano, Mwalimu Kapeta, Monica Peter, nimweke Bahati Selemani, Krevini Shija Kuyela, Cyprian Lauriani, Justina Manase, Miriam Akio, nimlete mbele zako Teresia Baraguya, Rina Tenonesi, Samsoni Lukelesha. Niombe kwa Sudi Mayowa, na Joseph Masaga na wanaye wote, Genevereni George na Rusi, Fadhili Rafaeli. Niombe kwa Mwalimu Lydia Mwampamba, Jordan, Eva George Abidinego wa Zanzibar, Paulo Edward, Calvin Johannes, Rosemary Fadhili, Zakao Leonard, asante kwa Gerard Edward, Anton Jinkui, Fra Jim, Isaac Matayo, Anna Maria Moses, Neema Daniel Shija Mkina, Masa Steven Merkinda Leonard, Onesimo John Marai, Maxine Magambo, Godfrey Steven Paragia Anatoli, Serena Matiasi, Mama Daltoni, Mama Elia, na nimweke mikononi mwako Epinette Fanes, Juliet Danieli, Mariam James, Erica George kutoka Tanga, Flora Idi, Frank Jonas, Susanna Ruben, Patrick wa Milembela, niombe kwa Bugumba Suka, Baba Alvini Kiswagara kutoka Ikindwa, Kete Agostini, Wilbert Valentini Muga Sanze pamoja na mke wake na familia nzima, Rosiana Joakimu, Janet Yusufu, Marimu Richard, Bahati Sinei, Aisha Isa, Happiness Chama, Erikana Yogera, Paulo Danson, Scholastica Felix, Trifania Masamba, Anita Pascali, Emmanuel Nzunda, Ernest Magaziko, Ana Ulula, Mchungaji Kisamo Zawadi Fanueli, Mama Rehema kutoka Cheyo, Filimoni Mapinduzi, Samson Lemondi, Emmanuel na Meshaki, Mwalimu Judith John Mieye, Mama Ferita nimlete mbele zako Paulo Ngezagi, Liliani Mrs. and Mrs. Aroni, Filipo Diba Rugahale, Ana Nasolo, Janet Dansoni, Teddy pamoja na Medadi, Neema Ernesti, Neema Enoki, Agnes Abisai J Kayaga, Ateo Stefano, Dorcas kutoka Rwanzali, Mama Sato nimlete mbele zako Izatina Jijinasi, Mwalimu William Shewele, Mwinjilisti Emmanuel Sebia Huseni, nimweke Shebia Huseni mikononi mwako. Anita Kizito, niombe kwa Salumu Abdalla, Midrede Jesse, Godfrey Steven, Zefania Elias, Joshua Rugulu, Andrea Gabriel, John Stefano, Harubu Abdalla, Elia Manase, Matrida Mbogo, Yohana James Rubinza, nimweke Elias pamoja na Eva mikononi mwako. Juliana Toka Bonana, Liliani Silvandi, Zileli Zekaria, Ritwaza Moses, Ezra Mwandu, Laheri John Mgenyi, Grace Debo kutoka Simbo, Maria Daudi, Zawadi Musa, Suzana Kasanga, Joyce William kutoka hapo Bwanga, nimlete mbele zako Severina. Asante kwa Petro Claudiana, Badi Sinei, Marceli Manueli, Evan Todi, Paulo Gesoni, Daniel Kamagi pamoja na mke wake Mariam, Joyce wa Shinyanga, Enoki Lucas Kasebele, Zawadi Gailo kutoka Igigwa, Teresia Riasi, William Maganga, Ernest Kennedy, Winnie Evumilia, Narise Paulo, Charles Nzuguma, Parakisede Eliasi, Mwalimu Esther Jacob Bugombo na mme wake mtumishi wa Mungu Mwalimu Cleophas Bugombo, Rehema Sungeni, Neema James Mwengo na wanae wote kina Gredens Glass, bila kumsahau Gloria Prondina Mlawa, Mwalimu Katakula, Mwalimu Agnes Chiama, Sauda Masori, Nelson Tebesikwa, Alphonse John, Elitha wa Mayombo, Joyce Maganga, Baritoni, Erina Johnson, Mikael Richard, Nahum Benjamin, Feto Marcus, Philipo Mikaeli, Mama Sadam kutoka Kidatu, Rosemary, Masa Emmanuel, Musa Saidi, niombe kwa Simon Christopher Richard Makanyaga, Florence, Ibrahim Zakaria, Mchungaji Samsoni Makara, Tito Daudi, Veronica John Long Moleli, Eva Antoni, Joyce Batazari, Joseph Nimugusi, Mwalimu Kisipinda, Patrick Ntabaye, City Bati Focus na mke wake Neema, Colonel Charles Zabroni Samueli, Mama Clara kutoka Cheo, Neema Mverengi, Rehema Edison Magambo, Amos Seba, David John Mgunda, Benjamin Samsoni, Mere Sebastian Benjamin Samsoni, Matias Joseph Mateo, niombe kwa Foster Joel Shadrack Alphonse Pendo Ndosho, Elizabeth John, Neema Paulo, Mwalimu Dafroza, nimlete mbele zako mtumishi wako Emriana Twaribu, Kanali mstaafu Matale, Helena Mkama, Mama Nei, Rehema James, Elizabeth Ndumbaro, Joyce Thomas, Sayuni Samsoni, Manuel Rusangija, Felita Kwilasa, Violet Kasanga, Mama Dina Miriam Diwani wa Kanyenye, Renata Mesodi, Flora Amoni, Marando, Mama MC Mama John kutoka Kariakoo, Musa Mabula, Robert William Ngusa kutoka Kigwa, Mama wawili Manuel Kaise, Tabu Ramazani, Christina Patrick, Sikola Tika Emmanuel, Mwalimu Kapange, Happiness Yosam, Mama Masa, Niombe kwa Jaruti, Kenan Hosea, Filipo Mgila, Mwamini Esperance, Emmanuel Mwenda, Mzee Samsoni Mkiti na mke wake, familia nzima niwaeke mikononi mwako. Mama Rusi, Rusi Ramazani, Joseph Temoto, Mama Epafra nimlete mbele zako mtumishi wako, Mchungaji Kisomo nimlete mbele zako pamoja na mama mchungaji Kisomo, Sedekia kutoka Ikindwa, Kelvin Shija Kuyela, Lucia Moja, William Manumbu pamoja na mke wake, Rugendo Manumbu na mke wake, Esther Nkuba nimlete mbele zako e Mungu. Niombe kwa Daudi Manumbu pamoja na mke wake Jessica John. Asante kwa Jerry Kamwampote, Mchungaji Jonas Nionzima, Luka Miega, Veronica Masalu kutoka hapo Masagala na familia yake yote, Boniface Agostino, Neema Joseph Papafu ni Manimba, Joyce Robert kutoka Masagala, Mzee Kakusa Barabara kutoka Masagala, Ernest Magaziko, Elizabeth John Lubisha, Lucia Saidi Songa, David John Kafu. Niombe kwa ajili ya Grace Thomas, Sada Masudi, Mama Kurwa nimlete mbele zako, Baba Sarafina nimlete mbele zako, Baba Safina, Mama Safina kutoka hapo Masagala, Emmanuel Noadia, Musa Marima Koya, Hamisi Amadi, Feto Elias, Veronica Masudi, Gabriel Rubeni, Edina Elias, Kasareni Juma, Feto Elias, Mwalimu Andrea Piki Songo, Maines Lawrence Soto Kispania, Nisenti Eriki. Niombe kwa ajili ya Stani wa Uredi, Zakao Fungamba na mke wake Elizabeth Marembeka na familia nzima. Niombe kwa ajili ya Mwalimu Isa Nyambuya pamoja na mke wake Mama Jaden. Niombe kwa ajili ya Mwalimu Sadoki Mwalembe pamoja na mke wake na familia nzima, Mama Godelechi. Niombe kwa ajili ya Pendo Jilala Sambai, Esther Jilala Sambai, familia ya Mzee Migungu Maromwandu, Upendo Chewe, F Daniel Enosi, Patricia Wanzega, Justina Mkaruka, Filibert Kawelenga, Sofia wa Kiloleni, Helena Mkama, Hutue Alexis Zeleri, Shadraka Ricardo Samsoni, Mama Eva kutoka Nata, Doto Ramazani, Gabriel Ruben, Mama Esther kutoka Isevya, Anastasia George, Esther Masanja kutoka Ntarikwa, Pendo Musa Bratan Tobera, Jacob Musa Enosi. Nimlete mbele zako Mwalimu Isa Nyambuya, Francisca Raymond, Mchungaji Lonje, Grace Lau, Sebio John, Anastasia Edward, Winifrida Joseph, Mama Rusi kutoka Uzunguni, Devota Kawawe, Elizabeth Bosco, Patrick Stefano, Sada Shabani, Bahati Sinei, Gloria Kiaruze, Esther Rafael, Edison Bukambu, Jikunda Makomelo, Juliana Kapaya, Skola Ndoma, Bahati Selemani, Juliana Danieli, Priska Manumbu, Grace Manumbu. Niombe kwa Katarina Michael, Grace Ntaumenya, Masanja Bukumbi. Nimlete mbele zako Emmanuel Nhumba kwa majina yao kila mmoja mmoja Mungu. Na usiku wa leo umesema na maisha kwetu Mungu ya kwamba tuisemeshe ardhi, na usiku wa leo e nchi, e nchi, e nchi, lisikia neno la Bwana. Usiku wa leo Mungu wa mbinguni kashuka uwasaidie watumishi wako mali wanapoishi Mungu, na achilia madhabahu yako kwako Mungu, na bomoa madhabahu zote za shetani, hata kama kulizikwa nini, hata kama walizika nini, usiku wa leo na bomoa hizo madhabahu zote, hazina nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kaonekane Baba yangu mwema, uweza na ushindi Mungu, kaonekane mambo yote yaliyotamkwa Mungu kwa ajili ya mtu Bwana wangu, kazini kwake, hapo kwenye biashara yake, hapo kwenye duka lake, mara anapoishi mtumishi wako, hapo kwenye familia yake Mungu, hapo anapofanya huduma yake Mungu, kasema musaidie. Usiku wa leo tunaisemesha ardhi Mungu wangu mwema, ukaiponye nchi yao, ukaiponye nchi yao, ukaiponye nchi yao, ukaiponye nchi yao, ndio itakuwa chanzo cha kufunguliwa kwa maisha yao. Na tamka uzima na afya njema, ni wewe Mungu, hakuna mwingine. Mabaya yote yaliyopangwa yatumwe kwa familia usiku wa leo, na yakataa Mungu kwa njia ya kutamka baraka za kwako. Kaonekane Mungu kama ulionekana kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kaonekana kwa ajili ya watumishi wako, na alituma neno lako Mungu, maana unasema watu wako tunapojinyenyekesha mbele zako Mungu na kuomba toba mbele zako Bwana, unasema cha kwanza unachokifanya unaponya nchi yetu, unaponya nchi yetu, ndio inakuwa sababu ya kufunguliwa magonjwa yote yanayowatesa watu, kufungua ufahamu, kufungua uchumi. Kaonekana Baba yangu mwema, nione nguvu yako kwako Bwana ikashuke kwa ajili yao, hata wanafunzi wanaofanya mitihani, na tuma neno lako Mungu likaonekane Mungu wa mbinguni, kaonekana Baba wa mbinguni, kwa sababu ni mwema, unaweza mfalme, unatosha, wewe ni mwema siku zote, siku zote za maisha yetu unatosha mfalme. Kila vikao vyote vya wachawi na wasiri na walozi waliokuwa wamejipanga kutuma magonjwa usiku leo, lazima kinyume na ila zao zote hazina nafasi. Mungu wangu mwema, waaibishwe, wafedheheshwe, hawana nafasi usiku leo, wapeperushwe kama makapi katika jina la Yesu, wasielewane katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa katika nchi yetu tunaikataa kwa neno lako Mungu, iponye nchi yetu, iponye nchi yetu, iponye nchi yetu, iponye nchi yetu. Ndio kwa sababu ya magonjwa kuondoka, maana unachofanya Mungu cha kwanza unaponya nchi, na usiku wa leo ponya ardhi yetu, ponya ardhi yetu, ponya ardhi yetu, ponya ardhi ya baba huyo, ponya ardhi ya mama huyo, ponya ardhi ya kijana huyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kazini kwake, shuleni kwake, mahali popote pa kazi, na tuma uwepo na nguvu za kwako Bwana zikatamalaki kwa ajili yao. Ndiye uliye tumaini letu na ngome yetu, unafaa mfalme. 94.1 Radio Uhai, sauti ya tumaini.
Mkurugenzi mtendaji mkuu wa Radio Uhai na Uhai Online TV, mtumishi kwa Deus Cosmas Kanunu, pamoja na mhasibu wa radio hii mtumishi kwa Zina. Wabariki watumishi wako. Nimweke Yohana Dionis, Jacqueline Zefania Senga, Prince Paranjo, Juliana Jeremia, Mikubi Andrea, Dennis Mateo, Diana Katabarwa, Neema Cosmas, Godfrey Tobat. Wote ni walete mbele zako watumishi wako. Kaonekane baba yangu mwema kwa sababu natosha. Luciana Magdalena wa hudumu wa radio hii. Hapo Uhai Store ni baraka sana. Paulo Musa, manager wa Uhai Store. Eva Robert, secretary wa Store. Na wanae wote kina John na Robert. Wafunike kwa damu ya thamani. Onekane kwa Seremala. Kaonekane kwa ajili ya fundi washi. Kaonekane baba yangu mwema kwa kila moja kazi anayoifanya, wakulima na wafugaji na wavuvi. Ma watumishi wako maofisini mwao. Nimweke machinga hata mama ntilie. Boda boda na dala dala. Niombe kwa ajili ya walimu na wanafunzi wao, hata wale ambao wanaendelea na mtihani yao na wale wanajiandaa na mitihani yao. Asante kwa ajili ya manesi na madaktari. Asante baba yangu mwema kwa kila mmoja na makampuni binafsi. Taifa letu, nchi yetu, uibariki e Mungu wa mbinguni. Nami mtumwa wako napondoka katika madhabahu hii, uwe pamoja nami. Na cha msingi Mungu, ponya ardhi yetu, ponya nchi yetu. Ndio utakuwa sababu ya kufunguliwa huyo mama. Anahisi ana roho ya kukataliwa ni kwa sababu ya ardhi. Anahisi ana roho ya kutopata mtoto ni kwa sababu ya ardhi. Ponya ardhi yake, ukaweza kujiungamanisha naye Mungu usiku wa leo. Azione mbingu zimefunguka kama ulivyomwonyesha Yakobo. Kaonekane baba yangu mwema, mambo mabaya anayoyaona kwa njia ndoto ni kwa sababu ya ardhi. Na usiku wa leo Mungu tunaiponya ardhi yake katika jina la Yesu. Amen. Spidi ni zile zile. Kila Jumatano ya wiki saa 10 jioni hadi saa 12 Jerusalem, kanisa la Mungu, tunayo ibada ya maombi na maombezi. Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili. Nikutakie usiku mzuri wa baraka zote, na tukutane kwa wakati mwingine, kwa mara nyingine. Sema amina kubwa.